Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Na tuko katika sehemu ya 42, na katika sehemu ya 42 tunaendelea kumtafakari na kujifunza Yesu kama tabibu au mponyaji. Tunaendelea kumtazama Yesu kama tabibu na mponyaji. Ninaamini kupitia kipengele hiki Mungu atakuponya ugonjwa unaokutesa katika mwili wako na kukupa uzima tena na kukupa uhai tena. Na neema yake itasimama kwa namna ya ajabu sana kwenye maisha yako na utaona matendo makuu yakitendeka kwako. Leo hii tunapojifunza jambo hili tutasoma Injili ya Luka sura ile ya 7. Injili ya Luka sura ile ya 7, tutaanza kusoma aya ya 2. Kuna habari hapo ambayo tutaichambua tukiteremka aya zinazofuata taratibu mpaka pale tutakapokomea. Na mimi natamani ufungue moyo wako upate kuyaelewa mambo haya ambayo Mungu anazungumza nawe. Na tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Asante kwa ajili ya ndugu huyu anayetenga muda kusikiliza masomo haya. Ninaomba Bwana ukatutumie kama chombo kuhakikisha ya kwamba unaachilia uponyaji kwenye maisha yake. Ukatutumie kama chombo kuileta habari njema kwenye masikio yake ambayo itageuza moyo wake na kumfanya akuamini wewe, aweze kukupokea kama tabibu, kama daktari, kama mponyaji unayeweza kuponya ugonjwa wake. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, nisiache kukukumbusha kwamba siku ya Jumamosi tutakuwa na maombi yetu ya kawaida, kufunga na kuomba, na tutakutumia mwongozo siku ya Ijumaa. Lakini pia nisiache kukukumbusha kuendelea kuombea hiyo hali ulionayo. Yawezekana umelala kitandani, endelea kusemesha mwili wako, semesha mahali ambapo pameshikwa na ugonjwa, na utaona nguvu ya Mungu ikishuka hapo na kukuvusha kutoka katika hali hiyo ya ugonjwa kukupeleka kwenye uzima. Na kama nilivyosema, tunasoma kutoka katika Injili ya Luka sura ile ya 7. Injili ya Luka sura ya 7, tutaanza kusoma aya ya 2. Tunaambiwa maneno haya: na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Tukikomea hapo kwenye aya ya 3, tunaona wazi kwamba akida huyu, akida ni askari anayesimamia kikosi, na wakati huo Israeli iko chini ya utawala wa Kirumi. Kwa hiyo askari wa Kirumi huyu alikuwa akisimamia kikosi, na huko ndani ana mtumwa anayemtumikia. Ghafla akaona mtumwa wake hawezi, kwa maana ya kwamba anaumwa na ugonjwa wake unapelekea kifo. Biblia inasema akida alimpenda huyu mgonjwa, kwa hiyo alikuwa akihangaika namna ya kuhakikisha ya kwamba aliyempenda anakuwa na uzima kwenye mwili wake. Na katika mahangaiko yake, Biblia inasema alisikia habari za Yesu. Aliyemwambia hatuambiwi alimwambia nini, lakini tunaweza kukipata alichoambiwa kwa sababu ya hitaji alilotengeneza huyu akida. Sasa kama akida aliambiwa kwamba Yesu ni mponyaji, ndio tunaona matokeo. Anatuma wazee wa Israeli, wazee wa Kiyahudi waende kumuomba Yesu aje amponye mtumwa wake. Kwa nini anafikia hii hatua ya kuanza kumuona Yesu kama mponyaji? Ni kwa sababu amesikia habari, amesikia huko ndani, amesemeshwa kiasi ambacho anajikuta anaamini kwamba Yesu ni mponyaji, anamtambua kwamba Yesu ni mponyaji. Na kwa kuwa yeye si Myahudi, hairuhusiwi watu wa mataifa kujichanganya na watu wa Kiyahudi. Anaomba wazee wa Kiyahudi wamuombe Yesu aje amponye mtumwa wake. Sasa sikiliza mambo ya msingi yaliyotokea. Biblia inatuambia, nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili mtu huyu mtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nalijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona.
Tunaambiwa katika aya ya 8, kwa maana mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Nawe na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Leo ninalotaka ulione ni hili. Nguvu ya Mungu inafanya kazi hata kutoka kwenye maneno ya kinywa cha Yesu. Neno analoliachia Mungu kwako, ahadi anazozitoa kwako, kama utafungua moyo wako kuamini kwamba zikija zinaweza kuleta matokeo, kama ambavyo akida huyu anaamini si mpaka Yesu aingie ndani, kama ambavyo mama tuliyemsoma juzi anaamini sio mpaka Yesu ainitiate mchakato wa uponyaji. Maana wengi tunakwenda kuponywa kwa sababu ibada imeitwa ni healing service. Yaani kwa sababu tumeambiwa kuna maombezi kwa wagonjwa ndio tunaenda kukimbilia kutafuta uponyaji. Lakini uponyaji unaweza kuupokea kwa kuufungua moyo wako, kwa sababu Mungu anao tayari kwa ajili yako. Kwa hiyo akida huyu alijua ya kwamba si lazima Yesu aje aweke mkono juu ya huyu mgonjwa, si lazima Yesu aingie kwenye chumba alicholala mgonjwa, si lazima Yesu aingie chini ya dari yangu. Kwanza alipojiangalia mwenyewe akaona hastahili kumpokea mtu mheshimiwa kama huyu. Kwa hiyo akamwambia, sema neno tu, mtumwa atapona. Ninavyokufahamu, nilivyosikia habari zako, ninajua uko ndani, wewe ukitamka neno tu uponyaji utatokea. Viko vyombo vingi unasikiliza, unatusikiliza sisi kupitia njia hii ya WhatsApp, lakini kuna redio unasikiliza na vitu vinatamkwa. Watumishi wa Mungu wanaachilia hayo maombi. Unapofungua moyo wako kwa imani, Mungu anaweza kukuponya kabisa ukapona ugonjwa wako. Maana Yesu aliyatamka haya maneno nje, hakuingia hata ndani ya ile nyumba, lakini yule mtumwa alipona. Ni tabia yake, ni nguvu iko ndani yake, akiiachia inafika, na we ukiwa tayari kupokea unaipokea na inaleta matokeo. Kwa hiyo ndani yako kama ukitengeneza uhakika kama aliyokuwa nao huyu akida ya kwamba Yesu ni mponyaji, hata hawe wapi ataachilia uponyaji. Ndivyo ambavyo inaweza kukutokea ndani yako pia. Ni kweli aliomba Yesu aje, lakini kadri anavyojitafakari anaona mimi na Yesu, akiangalia na hali ya makabila walionayo, si rahisi sana Myahudi kuingia kwenye nyumba ya Mrumi. Kwa hiyo alichokitazama ndani, Bwana sema neno tu, sema neno. Ukilisema hilo neno litaleta matokeo. Na mimi natamani neno hili tunapoendelea kujifunza lipokee moyoni mwako kama sauti ya Mungu. Mungu anataka upone ugonjwa wako. Mungu anataka mifupa yako iunganike tena. Mungu anataka hiyo nyonga ambayo inaleta shida irejee mahali pake sawasawa. Mungu anataka hayo mapafu yanayojaa maji, maji yaondoke. Mungu anataka hicho kichwa ambacho kinakuuma mara nyingi na kwa muda mrefu, huo ugonjwa uondoke. Ndicho anachokikusudia Mungu. Na neno hili limekuja makusudi ili kukuinua kutoka mahali pa mateso ya magonjwa na maradhi ya namna mbalimbali, ili neema ya Mungu ionekane kwako kwa namna ya tofauti. Ninatamani ufungue moyo wako na uanze kupokea. Kadri tunavyoendelea na vipindi hivi, neema ya Mungu ipite kwako, uponyaji upite kwako, Mungu akuponye ugonjwa wako. Yawezekana ni tumbo, umeambiwa utumbo umejikunja, yawezekana ni uvimbe tumboni, popote pale ambapo pana changamoto yoyote ile ya kimwili, pana udhaifu wowote ule wa kimwili, Yesu Kristo anaweza kuponya. Huyu mtumwa alikuwa yu karibu na kufa, ugonjwa wake ulikuwa unapelekea kifo, lakini bado nguvu iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo iliweza kuondoa ugonjwa yule na mgonjwa yule akawa mzima kabisa. Vivyo hivyo inaweza kufanyika na kwako. Neema ya Mungu ikutunze sana, moyo wako ufunguke ili uweze kupokea uponyaji kutoka kwa Kristo. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen.